Huku visa vya ukosefu wa usalama vikiwa vimezidi kushuhudiwa zaidi nchini, wananchi wamezidi kuishi roho mikononi, na hii yote ikichangiwa na maswala kama utepetevu wa vyombo vya usalama, ambapo kwa mara nyingi visa hivi vya mauaji vimezidi zaidi siku za hivi karibuni. Kisa cha hivi karibuni ni kile cha mauaji ya Transmara, jambo lililochangia wakazi kuishiwa na subira na kuamua liwe liwalo. Kisa kingine kile kilichotokea jijini Nairobi baada ya mbunge wa Kasipul Charles Were kuuawa kwa kufyatuliwa risasi na mtu anayedaiwa kumfyatulia risasi akitumia usafiri wa pikipiki, ambapo hadi kufikia sasa uchunguzi wa kisa hicho bado unaendelea. Nikiangazia kaunti hii ya Lamu ni kwa siku ya jana Ijumaa, ambapo maafisa watano wa polisi walipata shambulizi lililochangia nyoyo zao kupotea kutokana na shambulizi lililoshukiwa kutekelezwa na kundi la kijihadisti la Al-Shabaab eneo la msitu wa Boni. Imani ya wakazi sasa imeishia kuwa pungufu kwa kuwa usalama umedorora zaidi humu nchini. Nikiripotia mubashara Shabaha kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken Masalam, nikirudisha usukani kwako studio.